Kwa sababu hawana time ya kuomba na kuishi mbele za Mungu. Yesu anaambia kina Petro, kesheni msiingie katika majaribio. Petro analala. Ndio anamwambia wewe lala. Usingizi ni mwingi. Utakapoona usingizi, kuna wakati mmoja nikamuuliza mke wangu. Na kumbe hiyo wakati kuna bishop mmoja alikuwa ameanza kuniattack na kunipiga kiroho. Nikamwambia mke wangu, mbona siku hizi usingizi ni mingi? Nikaanza, mimi huwa nikitaka kulala nalalanga saa 6. Sijawahi kubali kulala kabla haijafika saa 6. Nikamuuliza, kwa nini ikifika saa 4 napata usingizi ni mwingi? Kumbe shetani ameanza kuniataki kiroho. Amenipa usingizi mwingi ndio apate kuniataki kiroho. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unaona usingizi ni mwingi, wakati unaona hiyo, jua kwamba umeanza kuatakiwa katika ulimwengu wa kiroho. Petero, Yesu akasema haya basi, masaa imefika, tutoke hapa twende. Yesu aliposhuka kutoka mlimani akapatana sasa na Yuda na wale wasaliti wamekuja kumshika Yesu. Na Yesu akiwa mlimani, roho yake inasumbuka. Wakati utaona ya kwamba hauna amani, unahisi kana kwamba mtu amekukosea, unahisi ya kwamba hauna nguvu, ni kama unasikia mwili ni dhaifu. Ukiamka asubuhi, una mwili yako ni dhaifu, unaona kuna uchovu wakati umeamka, jua ya kwamba usiku umeshatakiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unaamka ukiwa mdhaifu, haraka anza kubomoa hizo misingi. Chukua time, anza kubomoa hizo misingi. Yesu akamwambia twendeni basi. Walipoenda wakaona maadui wamefika. Yesu akauliza mnatafuta nani? Wakasema Yesu Nazareti. Yesu akarudisha sura yake ambaye ni Mungu. Kama ni mimi, wakaanguka chini. Akarudisha sura yake tena ya mwanadamu ambaye ni Yesu. Akamuuliza mnamtafuta nani? Akasema Yesu Nazareti. Akamwambia ni mimi. Akarudisha ile sura yake, wakawa wakaanguka chini. Petro akachukua panga akakata ule mtu masikio. Yesu akamwambia Simoni Petro. Akachukua ile sikio akarudisha. Lakini hawa watu hawakuwa na ufahamu wajua mtu ni nani. Yesu akamwambia Petro, Petro, unadhani singeitisha malaika 100 na wakuja wanipiganie? Ni na jeshi mkubwa wangekuja kunipigania na kuangamiza hao watu. Na ikiwa Yesu anawaambia ni mimi na wamjui, makarudisha sura yake ndio wanamjua. Alikuwa na uwezo wa kutoka, lakini ilikuwa lazima maandiko ifanye nini? Itimie. Lakini Petro angeomba, maana alikuwa ameshaambiwa mapema. Anaona usingizi, kumbe shetani anamwataka, anapanda ndani yake roho ya hasira. Anapanda ndani yake roho ya hasira hiyo katika hiyo usingizi. Akiingia akasahau ile aliambiwa, akakata mtu masikio. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Aliatakiwa usiku katika ile usingizi. Sio lazima ya kwamba uweze kukua mtu ambaye ni mwerevu. Wakati mmoja niliuliza watu maswali Jumapili moja hapa. Nikauliza mwingine, wewe unakunywa? Akaniambia hapana. Wakati mwingine nikauliza mwingine hapa, wewe umeanza kufanya roho ya uzinzi usherati? Akanidanganya, pastor. Baadaye kuja kalipuka, akaona aibu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni vizuri wakati unapoambiwa na mtumishi wa Mungu, funga na uombe. Juzi wakati ulikuwa hapa Jumapili, nikiambia tusimtaje jina, nikamwambia msichana mwingine alikuja mgeni, wewe ndio uling'ang'ana na wewe msichana ukipigana vita hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tulikuwa na ule tuka nikimwambia pale uende ufunge, unakumbuka? Nikampa maandiko nikamwambia enda ufunge, nikampa kitabu cha Mathayo 17 kuanzia penyewe, lakini namna hii haitoki bila kufunga na kuomba, si ndio? Unajua alipotoka hapa nini kilifanyika? Nikamwambia afunge Jumatano, hakufunga. Thursday mtoka akaenda ward. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikamuuliza umefunga? Akaniambia pastor, hapana, na nimelemewa kufunga. Kesho yake tena mtume mwenyewe tumbo. Nikamuuliza umefunga? Akamwambia pastor, hapana. Nikamwambia funga hiyo Jumamosi. Fast. Na utolee Mungu dhabihu namba 7. Alipomtolea mtoto akatoka ward na akapona bure.
Amen.
Nikamwambia pastor, kumbe uliniambia ukweli. Kuna watu jana niliambia hapa, kujeni katika ibada msikose. Kujeni. Lakini mtu anakuambia pastor, niko busy. Pastor, niko busy. Pastor, niko busy. Pastor, niko busy. Yesu akamwambia kina Petro, omba.
Wewe sometimes hata unaonanga naweza kulia huyu mke wangu mkali, namwambia wewe nakuanga nimejua, maana nikimwacha huyu atakiwa na shetani, atakuwa mlango ya shetani kuingia kunikamata mimi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukisikia dalili inakuwa huko mkali kama dai, funga kuja hapa uombe hivi, nakuanga nimeshajua kuja kuomba, nakuanga nimejua. Mara mingi mimi hupenda kumwambia huyu kuja ufunge kila wakati uombe kanisani, na upenda kumwambia huyu ya kwamba nataka uamke saa 9 uombe. Nataka leo nikuambie kwa nini nakwambia uombe saa 9. Maana adui wako huwa anafanya kazi yake hizo masaa. Kwa nini anakuambia ukuje kila siku asubuhi uombe katika madhabahu? Maana najua wewe ni mwimbaji katika ya madhabahu. Nilipokuja juzi nikupata katika madhabahu nimechelewa. Nilikuja kwa madhabahu kweli? Nilikaa kule nyuma nikamaliza. Mpaka mwenyewe ulipotoka ile nikarudi. Ina sababu nitakuja kuambia. Maana nakwambia ukae katika ya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu ufalme ambao unapigana nao ni kubwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ufalme ambao unapigana nao ni kubwa. Maana niligundua ile roho ikifika Jumapili kichwa kinaanza kukuuma. Nikagundua kwamba wewe ni nani na shetani anataka kufanya ili usikuje kuomba. Maana ukiomba unamuumiza. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana nilikwambia usikose kukuja kwa madhabahu kila siku, kila unafanya hivyo kila siku jioni unakuja kwa madhabahu. Ulinidanganya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tulielewana kuja kwa madhabahu kila siku jioni na asubuhi. Unakujanga kweli? Unakujanga kila siku asubuhi ama jioni? Bwana Yesu atukuzwe. Asante. Unajua baba anayependa watoto atawaonya, si ni kweli?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukisikia ukiambiwa fanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana inakuwa na sababu. Maana nikiwa ukisikia mama akiambia mtoto, mtoto usifanye hivi, anakuwa ameshajua kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nilimwambia John Cena siku moja, John Cena, hata ukue wapi usiwahi kosa kuenda kanisani. Yesu akamwambia Petero, kesheni mkija mkiomba kila siku. Nataka turudi katika hii topic niweze kuwafundisha kitu, maana leo tunafaa tuombe zaidi. Tunafaa tuombe zaidi. Kitabu hiki kwa haraka haraka, kitabu cha Mwanzo 35 kuanzia penyewe. Mwenye anaandika ni kuhusu madhabahu. Jumapili iliyopita nilihubiri, leo ninafundisha.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na watu waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia sauti ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake.
Achia hapo.
Amen.
Kila Mkristo lazima uwe na madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima uishi katika madhabahu. Mungu alikutana na Yakobo katika madhabahu, na Yakobo akamjengea Mungu madhabahu. Alipomjengea Mungu madhabahu, wale maadui ambao walijaribu kufuata watoto wa Yakobo hawakuweza kuwapata. Na wale watu walikuwa karibu na Yakobo walikuwa na miungu zao, walikuwa na miungu ya pete.
Walikuwa na sanamu za pete, sanamu za earrings, walikuwa na masanamu. Sanamu ni kitu ambacho unakiabudu. Unajua kama mimi pasipo kuweka hii kitu siwezi kuwa mrembo. Hiyo ni sanamu. Mimi pasipo kuweka hizi mapete siwezi kuwa mrembo. Hizo ni sanamu. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nisipovaa nguo kama hii siwezi kuwa mrembo. Hizo ni sanamu. Yakobo akajenga madhabahu kwa sababu ya familia yake. Alipojenga madhabahu akaambia watoto, tutaenda kule mahali nilimjengea Mungu madhabahu. Yakobo, yale madhabahu Yakobo yakafanya wale watu waliokuwa na miungu wakaharibu miungu zao, wakavunja miungu zao, wakakubaliana na nani? Na Yakobo. Hili mahali umeolewa ndio ukuje ya kwamba ukae katika hiyo familia, lazima umetumwa kwa hiyo familia uende uharibu miungu zao. Na miungu zao utaharibu kwa njia gani? Utaharibu kupitia madhabahu yako ambayo umeyajenga na kuyatolea dhabihu kila wakati na kuishi katika madhabahu yako. Na ndio maana huwa naambia watu, hakikisha mahali unaishi pakuwe anointed. Uwe na madhabahu yako. Ukitoka kwa kitanda chako asubuhi, uingie katika madhabahu yako, uombe katika madhabahu yako na kumtolea Mungu dhabihu, na kuenda katika madhabahu ya baba yako ya kiroho na kutoa dhabihu zako kule na kuharibu miungu zote. Hauwezi mshinda mchawi kama una madhabahu. Hauwezi shinda roho ya uzinzi kama una madhabahu. Hauwezi control watoto wako wapate kusoma kama una madhabahu. Maana umezaa watoto, baba yao amesoma. Umezaa watoto, baba yao alikuwa mwalimu. Umezaa watoto, baba yao alikuwa daktari. Umezaa watoto, unataka waweze kukua madaktari, na baba yao ni mtu wa bodaboda. Baba yao ni mtu tu wa kuhangaika. Baba yao ni mtu ambaye ndoa, hata wanaishi kwa hiyo ndoa kuvumilia. Wataishi aje kwa ndoa wasichana wako? Nao wataishi kuvumilia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana Yakobo alipogundua ilibidi aende ajenge madhabahu katika mji ambao ako nao. Hatuwezi shinda wachawi kwa hii mji kama hatuna madhabahu yetu. Hatuwezi shinda waganga kwa hii mji kama hatuna madhabahu yetu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu alimtokezea Yakobo katika nini? Kwenye madhabahu. Hata wachawi wakiwa na biashara, utapata kwa biashara yao chini yao wameweka madawa. Tukisema tuangalie kwa vibanda za watu na hizi maduka ziko hapa, ni madawa zinafanya kazi. Madawa. Kwanza kuna duka moja iko pale chini, watu wanapendanga kwenda kununua. Unajua iko na nini? Unajua iko na nini? Ni madhabahu yanayofanya kazi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima hata hizi ploti ambazo mnaishi ndani, hao watu ambao kwa hizo maploti wameweka, kuna mtu ameweka madhabahu yake ya Mungu, kuna mwingine ameweka madhabahu yake kishetani. Waweza ingia kwa hiyo ploti, badala ya kununua hata sahani, unaanza kuuza viti, kuuza mattress, unaanza kuuza, unaanza kuuza, badala ununue kuweka. Unajua ni madhabahu gani katika hiyo plot? Kuna plot unaweza ingia, lakini upate huyo mtu aliyeweka madhabahu yake ya kifalme ya giza na wewe una madhabahu ya Mungu, hautawahi pata amani kwa hiyo plot. Bwana Yesu atukuzwe. Maana wewe unaomba, lakini yeye hako na madhabahu yake kiuchawi. Wewe hauna madhabahu, hautamuweza. Yale madhabahu yake hata ukiwa pastor yatakupiga. Unasikia magonjwa kila siku, magonjwa kila siku, unasikia madeni kila siku, madeni kila siku. Unasikia kwamba badala sasa ununue vitu, unaanza kuuza zile ambao uliingia naye kwa hiyo plot. Bwana Yesu atukuzwe. Hauwezi shinda waganga kama una madhabahu yako. Kama madhabahu ya baba yako isipokuwa strong, na uende katika madhabahu ya baba yako wa kiroho na akufundishe, lazima uwe na madhabahu yako. Madhabahu upigana na madhabahu, ufalme upigana na ufalme. Bwana Yesu atukuzwe. Hata ukaja ukawa Mkristo uanze kuomba raba ba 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 ba, kama una madhabahu nothing. Hauwezi shinda roho ya usharati kama una madhabahu. Hauwezi shinda divorce kama una madhabahu. Hata ukaombewa na wachungaji 100, ndoa yako irudi ama ukue, lazima uwe na madhabahu yako, na lazima uwe na muda na hiyo madhabahu yako, maana Mungu anapatana na watu katika madhabahu. Watu wafanya agano yao katika madhabahu. Hata wachawi waenda katika madhabahu ya mganga, wakatoa sadaka zao kule, Fanya agano, wakatuma roho ikuje kusumbue. Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Lakini Wakristo ni Wakristo tu wa makelele kwa Mungu, wanapiga makelele na kuimba nyimbo nzuri, kuimba kuimba, lakini wanateseka. Ukijaribu kuwafundisha madhabahu hawana hiyo time. Wanataka pastor ambaye sasa anafanya muujiza, lakini hawapati ishara. Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Hawapati suluhisho. Tafuta suluhisho, wacha kutafuta miujiza. Tafuta kujua ni nini inayekula ndoa yangu, nini inayekula maisha yangu. Ukiona pastor mahali anaekea watu mkono anaanguka chini, wanafanya kiki, wanaanza kuanguka chini. Unasema basi nitaenda hapo. Lakini utaanguka ndio, lakini je, umepewa suluhisho? Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Umepewa suluhisho. Wakati umeanguka chini, huyo mchungaji amekuambia nini kinakukula? Haujui. Ni heri upewe ndoano kuliko upewe samaki. Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Kwa sababu bure usipopewa utakuwa project ya mchungaji. Wakati utatoka kanisani kwake, ataanza kuombea mambo mabaya. Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Yakobo anataka kumaliza watu wanayetumia miungu katika mji wake. Hakung'ang'ana nao, alienda kule Betheli, akajenga madhabahu kule Betheli. Na kule mara ya kwanza kuliitwa Luz. Confirm katika haya maandiko, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 28. Mwanzo 28, anzia mstari wa 10 twende mpaka kule chini. Enda soma pole, soma mistari mitatu unasimama.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Aha.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Bwana Yesu atukuzwe. Yakobo akaondoka akaenda kule Betheli. Mahali pale mara ya kwanza paliitwa nini? Luz. Yakobo alipofika akalala usingizi. Kwanza akafika kwa ile mji akachukua jiwe. Alipochukua jiwe akalisimamisha kama nguzo. Maana yale ndiye alikuwa anaweka madhabahu yake kwenye mji. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe uko katika mji wa Nairobi, hauna madhabahu. Ukienda kazi unafutwa, wale ambao wanafutwa kazi wewe ni mmoja wao. Ulikuja Nairobi na ndoa, lakini sasa hivi hakuna. Bwana Yesu atukuzwe. Ulikuja Nairobi, ulikuja katika mji huu ukiwa na kazi nzuri, umesoma, unakuja leo umerudi chini. Kwa sababu katika mji huu wachawi wamejenga madhabahu yao. Hauwezi shinda mchawi kama hauna madhabahu, hata ukawa imamu, hata ukawa bishop, hata ukawa nani, hata ukajenga kanisa, watakushinda tu wachawi. Yakobo alipofika katika ile mji, alichukua jiwe akaisimamisha kama nguzo, akajenga madhabahu yake, akaitolea sadaka. Mara mingi wanafundisha watu sadaka si sadaka tunatoa. Nilifundisha hizo numbers za kutoa dhabihu, lakini wanasema pastor anakula pesa yetu. Sawa, lakini kuna watu ambao wamefanya, wamesaidika. Hata kuna wengine hawayuko hapa, wako nchi za mbali. Mlishuhudia mlikuwa hapa Jumapili, niliwaonyesha tukiwa hapa, walikuwa wanatoa na wakabarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Na Mungu akawatendea, na kuna wenye wako hapo wako na ushuhuda, kwa sababu wanaitoa na malengo na wanajua kutumia madhabahu yao sawa. Wachawi wanajua kutumia madhabahu, lakini Wakristo hawana madhabahu. Ukienda upate Muislamu. Juzi nilikuwa wakati ya Pasaka, nikatoka hapa nikaenda nikawa nateremka Western. Tukafika mahali fulani, gari letu likafanya nini? Nikaenda kukunywa mafuta kidogo. Lakini kijana mmoja Muislamu akaambia dereva, nisubiri kidogo. Akaondoka akachukua mkeka wake akatandika, hakwenda kujificha, akaanza kusujudu, akasujudia Mungu wake, akainama mara tatu akimsujudia Mungu wake, akainama mara tatu akisujudia Mungu wake, kijana Muislamu. Lakini Wakristo wapate kazini, ikifika saa 7 ndio mnakula. Baadaye inakuja pasa, mgongo inauma pasa, tumbo inauma pasa, watoto wagonjwa pasa, kwa sababu hauna muda na Mungu.
Atukuzwe. Uko na muda na kazi, lakini hauna muda na Mungu. Ukienda kwa duka za Waislamu, mnasema Waislamu wanaabudu miungu. Unapata Muislamu ikifika masaa hiyo anafunga duka yake, anasujudia Mungu wake. Lakini wewe unaheshimu tajiri wako kuliko Mungu. Pastor, nisipoenda nitafutwa kazi. Lakini umesahau Mungu aliyekupatia hiyo kazi. Pastor, siwezi kuja kanisani maana nisipokuja nitafutwa kazi. Nani Mungu wako hapo? Tajiri wako ndio Mungu. Mungu amedharauliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Baadaye ukishavamiwa unataka Mungu akusaidie. Anasema katika kitabu cha Kutoka 20, mimi ni Mungu mwenye wivu. Ule kijana Muislamu akashujudu. Wakristo wakaanza kuuliza huyu anafanya nini? Nashukuru Mungu. Na akaja pia mimi nilikuwa nimeegea, pia mimi naambia Mungu wangu. Nilikuwa fasting hiyo wakati hiyo, nikamwambia naomba Mungu wangu. Naomba Mungu wangu. Na akaja akaniambia kwamba niangalilie hiyo gari likienda, ambia dereva aningoje. Nikamwambia sawa. Pia mimi nikaanza kuomba. Alipomaliza akaenda akachukua maji akaoga mikono, akanawa mikono. Lakini Wakristo wanabaki, mimi ni Mkristo nimeokoka, Yesu ni Bwana, wanabaki na maraba raba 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 raba, lakini mchawi anakutesa, hajui kutumikia madhabahu. Wachawi wanatoka asubuhi na mapema, wanaenda kwa madhabahu yao, wanatoa sadaka wakiomba, wanakutumia roho, lakini Mkristo wewe hauna time. Bwana Yesu atukuzwe. Ni lini sisi Wakristo tutamheshimu Mungu na kuamini Mungu aliye hai? Baadaye tukiwa na shida tunataka huyo Mungu atusaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Tunataka huyo Mungu atusaidie. Lazima Mkristo hakikisha una madhabahu yako. Wakati ikifika mataimu yako, wachana hiyo kazi, ingia kwa madhabahu yako. Wakati mmoja, sikia kitu kidogo, na huwa narudia kila wakati. Nikiwa Narok nilikuwa foreman. Nikapewa kazi ya 300,000 na Oria. Aliyekuwa anasimamia hiyo kazi alikuwa Muislamu. Nikajenga, akanipa shilingi 20,000, nikalipa wafanyakazi. Baadaye akaniambia kwamba ndio hii license, nataka nikupea ukuwe unajengea muhindi kazi kila maeneo, kila mahali, lakini nataka wewe usilimishe uwe Muislamu. Nikafikiria ni jokes. Mimi Jumapili nikaenda kanisani. Nikakuja akaniambia hapana, hatufanyi kazi namna hiyo. Nikamwambia hapana, mimi naenda kanisani. Akakataa. Baadaye siku ile kuenda Friday, nikakurudi akaniambia Monday hakuna kazi. Mambo ni mawili, uwe Muislamu tukupea kazi ufanyike kila siku na ufanye kazi mpaka Jumapili. Nikamwambia nitafanya kazi mimi, nitafanya kazi masiku, lakini Jumapili nitakuwa kanisani. Thursday nitakuwa kanisani. Akaniambia nitakufuta kazi, nikamwambia nifute. Huyo akaamua kusema ya kwamba sikulipi pesa, akabaki na pesa zangu. Akaniambia, akaambia wafanyakazi wenye mimi nilikuwa nimeajiri kazi mafundi. Kila fundi alikuwa anadai 10,000 10,000, mafundi 5. Akaambia nini huyo hawalipi, mimi nishalipa pesa. Na alingojea nimepiga shata, imebaki balcony peke yake tu kuweka shata. Nipewe pesa zangu. Alikuamilia. Nikaenda kwa leba kushtaki, tukarudi na ule mtu. Kufika hapo akaambia ule mtu, huyu anafanya kazi vile anataka. Kazi yangu ndio hii, nataka kazi yangu iende haraka. So pesa imebaki nitaweka mtu mwingine afanye kazi, sitaki huyo mtu. Na huyu jamaa akapewa 20,000, akaambia enda. Hakuna mtu aliyenitetea. Lakini tangu siku hiyo nikajielewa mimi nani. Nikarudi kwetu Western. Nikaenda kumtumikia Mungu wangu. Na Mungu wangu akanibariki katika mji wa Western. Nikajenga Western. Nafanya kazi yangu Jumapili niko kanisani, Thursday niko kanisani. Nikawa na wakati mzuri na Mungu. Mungu akanibariki na mashamba nikajenga, akanibariki, nikawa mfugaji, akanibariki na akabadilisha maisha yangu kuliko nilivyokuwa nikiishi Narok. Lakini nilikuwa napata pesa nyingi, lakini ungeniuliza naenda wapi? Hasijui, maana sina time na Mungu. Waweza pata mamilioni, waweza pata pesa mzuri, lakini kama hauna uheshimu Mungu mwenye hizo pesa, utazidi kulia madeni na kuteseka kila wakati.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikajifundisha tukiwa na kijana wangu akaniambia, "Na pastor unaomba zaidi?" Nikamwambia hii ndio kawaida yetu. Tukawa na bishop, nikamwambia bishop, unajua sisi huku hatukulangi sasa, hatukulangi lunch. Tunakuanga masaa hivi na huwa tunafunga kuanzia asubuhi, tunakulanga saa 10 peke yake kwa siku. Bishop akasema, mtoto wangu, tunaendelea. Yule kijana wangu alipokuja kunitembelea nikamwambia, kijana wangu, enda upike. Akaniambia, hapana baba, nataka tulimefunga naye hivyo, asubuhi kanisani, jioni kanisani, asubuhi kanisani, jioni kanisani. Akaniambia juzi, pastor, tukawa hapa tunaomba, niko katika madhabahu, mchawi alikuja, mganga alikuja hapa, tumekalia hapa, alikuja na mti live, na mti ambaye hii scraper hii watu wanatembelea viwete, akaja nao, sisi tunaomba hapa, akaanza kudunga dunga kudunga. Bahati nzuri ule kijana akawa amezama kwa maombi, ndio anajonga mimi ni mkali, akaoa anapiga magoti, anaomba, ule mganga akapiga mabati, akajaribu kusukuma hizo vitu, na nikaanza kukamatana naye, nikaomba nikaomba nikaomba, akasema pale, hakurudi tena.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiwa na time na Mungu, shetani akija kuataka anapata uko mbele za Mungu. Danieli aliambiwa ya kwamba Daniel, usiombe huyo Mungu wako. Danieli 6, usiombe huyo Mungu wako. Lakini Danieli akasema nini? Akasema nitaonyesha. Akaenda akafungua madirisha na milango kwa madhabahu yake, akainama mara tatu akimsujudia Mungu akiomba. Wakaenda kumwambia mfalme, huyo mtu ndio huyo anaomba tena. Wakasema leteni tumfunge. Wakachukua Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Lakini Danieli simba hawakumkula. Lakini angefuata amri ya mfalme, simba ingemkula. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bartimayo angesikiza kwa wakamwambia wewe achana kupiga kelele, angesikiza sauti yao, hangefunguliwa macho.
Amen.
Ule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 angesikiza mambo ya wanadamu. Juu amemudi sasa siendi kuomba, niko busy kwa kazi zangu, niko busy mimi, niko busy, niko busy, niko busy, niko busy, niko busy. Hangepona, ile damu ingekauka.